Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My good name is Cleviesjuma and welcome back to my YouTube channel. Guys, I'm back with another interesting video. I'm back with another interesting video, guys. Please support your girl. Subscribe, like, comment and share. Guys, support your girl. Why don't you support me, guys? Support your guys, please. Guys, today I'm back with another interesting video. Video is about mapenzi ya kulazimisha. Mapenzi ya kulazimisha. Guys, usilazimishe mapenzi na usiache hivyo hivyo. Ziko mbili, decision ni ngapi? Uache ama uendelee. Lakini guys, kuna mapenzi ingine huwezi vumilia, hufai kuvumilia kitu kama hiyo. Kuna vitu huwezi vumilia kwa wenye wana date na kwa wenye wameoana. Ama kama unaishi na msee, mnaishi kwa nyumba moja, sijui inaitwa marriage, kuoana ama hamjaoana but mnaishi kwa nyumba moja, girlfriend and boyfriend, ama unaishi kwenyu na yako kwake. Unaona, huwezi lazimisha. Kuna vitu hufai kulazimisha, you have to say no. If it's a no, it's a no. Guys, iko hivi, una date na msee, mtu your boyfriend ama your, acha nianze na girls. Girl ana date na boy, ana date boyfriend wake, ako na boyfriend. So unapata huyu boyfriend ana misbehave. Eh? You know sisi girls tunakwanga ma jealousy. Eh? Ati mtu wangu anatembea ndio ashapatana dem, amemkiss, amempea, amemchuma hapa. Nimeona itani hurt. Nikienda ukimuuliza anakasirika, anaongea vibaya, then ukiendelea anakuchapa, anakupiga. Mi sidhani kama siweza vumilia kitu kama hiyo. Ama unapata ana chat na madem, wanamtumia nudes kwa simu, ukiangalia then umuulize, anakasirika, anaongea vibaya nini, anafuenda nini, anakupiga piga nini. Me guys, kitu kama hiyo huwezi vumilia. Kitu kama hiyo si ya kuvumilia. Juu the more mtu ameanza kupiga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hey, siku ya nne hujui kitu itakuja next. My friend, macho yako itatolewa, either utakosa meno. Vitu mbili, atakutoa macho ama ukose meno. Juu anakuchapa every day, every day, na especially hajakuoa. Hmm? Mi si kitu ya kuvumilia, unafaa ku make a step. Na watu usiseme ati oh, nikimuacha sijui nini nini. Ai, hapana, mimi sidhani. Alafu kuna watu wengine ukitaka kumwacha na kuthreaten ati niache, ukiniacha pali popote nitakupata nitakuua. My friend, go and report that person. Report him immediately in case of anything, ni atatafutwa my guy. Mtu anakuthreaten ati ukimwacha huwezi pita njia yenye anakuanga, ama in case tupatane na yeye tunakimbia. Why running? Mbona ukimbie? Na mlisha break up, ati ukisimama anakuchapa. Ukisimama anakuchapa. My girl, hiyo si ya kuvumilia. Go and report that person. Uko na right kama mdem, you have your own rights kama dem. Usivumilie kitu kama hiyo, uko na rights by the way. Kwa boy kuna madem, una date dem, dem ana misbehave, anaenda, ukienda bash ukiwa na mtu wako unafaa kumwambia, babe, naenda bash na so and so, are you okay with it? Akwambie mind yake. Juu huwezi enda bash ulale huko, uende bash ukae huko ufanye fanye vitu zako, alafu rudi umwambie, ndio umwambie ulikuwa umeenda bash, atasikia vibaya. Atakukataza, you go and call your friends wamchape, unaita mabeshte wako wampige. In case of akikwambia tu kitu unaita mabeshte wako wampige. I think that is not good. Kama wewe ni mwanaume na unafanyiwa hivyo, my guy, wachana na huyo dem. Juu next time hujui mtakosana tu hivi kidogo, utajua na amekuitia watu wanakaa aje. Hao watu watakugonga wakuue. My dear or my guy, life is so sweet. Life is so sweet. Like sweeter, sweeter, sweetest, my guy. Yeah. Ukiwa na dem kama huyo, usikubali. Mwambie achana na huyo dem. Juu by next time ujue atakuitia mtu anakaaje. Na these people will beat you up. Hadi utaumia vibaya juu hao wase wanaitwa, atakupiga tu ruthlessly. Anakupiga tu. Si poa. Hey, mapenzi ya kulazimisha. Usilazimisha ati juu anakuprovidea, analipa rent, anakuvalisha, anakupea food, anakupea pocket money.
Enda uhustle as a man. Go and struggle as a man. Upate pesa yako, usikubali kuwekwa juu utafanyiwa kitu ingine very bad. Si poa by the way. To the married people, guys, mtu amekuoa hata kama mko na watoto, ana right ya kuchapa, yani ati uko na black eye. Ai, ifai. Msee ametoka job, amekuja na lipstick kwa shati, ana smell perfume ya dem mwingine. Ukiuliza kiboko, ukiulizwa anakuchapa na kuchapa anakuchapa, si poa. Anakuchapa juu umemuuliza lipstick ni ya nani, eh? Mtu labda alienda akalala nje, to the married people, ameenda akalala nje, kurudi ukamuuliza, "Ay, so and so, kwani ulikuwa wapi jana? Oh, nini, mbona hukunipigia hata simu?" Ameshaja, mbona niuza nini, anakuchapa. I don't think that is good. Sidhani kama hiyo ni kitu poa, eh? Mtu kama huyo, hata kama umezaa, wacha kusema ati I'm here for the sake of children. My friend, run for your life. Juu atakupiga, atakupiga, atakupiga. At the end of the day, siku moja zitamuonyesha. You know, shetani anaingililianga place ameona kuko cool. Senye anakupiga shetani itaingililia kati kwa mind. Anaweza atakufanyia kitu mbaya. Yeah, anaweza kufanyia kitu mbaya. Kesi zimekuwa mingi, unapata bibi bwana amekata bibi mikono, bwana amekata bibi miguu, bibi ana macho, ana meno, juu tu ya cases kama hizo. Ati ulimuuliza alilala wapi? Eh? Hapana. Kama ni hivyo, toka, tafuta kama mwanamke, provide for yourself. Utapata mtu. Si lazima ukae kwa relationship moja. Utatoka na unaweza pata a better person than him. Utapata mtu mzuri sana mwenye hadi ushangae, Mungu wangu, Mungu, singenifanyanga tu ni meet na huyu jamaa kitambo, ningekuwa mbali sana, eh? Toka, wachana na huyu msee, usiseme ati I'm here for the sake of children. My friend, you will die and your children will suffer. Will suffer like something else. Will suffer like shit. Juu atakuchapa, atakuchapa. At the end, maybe amekupiga, amekupiga hadi amekuaffect. Kuna venye. Sorry about that. Poleni. Mtu amekuchapa, amekuchapa. Watoto wako sasa uko hivyo, maybe umelazwa juu amekugonga vibaya, umelazwa. Watoto hiyo wiki watoto wamesuffer, watoto wamekaa na nani hata kama ni mwezi, watoto watasuffer juu ni mtu ashughuliki. Mtu kama huyu hufai kukaa naye. Toka uende. Mapenzi ya kulazimisha, mapenzi ni ya kuenjoy. Love is just a four words, but it is hard to manage. Mapenzi tu ni neno nne, L O V E, lakini ni ngumu kumanage sana. Kupata mtu ana manage love, it's very hard. I don't think, yeah, it's very hard sana sana sana. Guys, usikubali kunyanyaswa na mapenzi. Usikubali mtu anashinda ati nitakupiga. Wewe utaona. Nitakufanyia kitu yenye uta regret. Usikubali ifike hiyo point ya nitakufanyia kitu uta regret, my guy. Don't, don't. Girlfriend, usikubali. Boyfriend, do not agree with that. Guys, that's the only thing I can say to me. Comment, like, subscribe. Please. It's your girl, Cleviesjuma. Bye. I love you so much, guys. Guys, please support me. Mni support. Thank you. I love you so much.